Jina ni kitu kimoja muhimu sana kuzingatiwa kabla ya kuanza matumizi yake. Yaweza kuwa kibiashara ama matumizi mengine ambayo sio ya kibiashara. So Diamond Platnumz, kama lilivyo jina lake Almasi, amezidi kuonekana hata baada ya kutoweza kutoa ushindi kwenye tuzo za BET. Kama tunavyojua kwamba Diamond alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha Best International Act akiwa anashindania tuzo hiyo pamoja na wasanii wengine wakubwa tu ambao tumeshawazungumzia sana, ikiwemo Burna Boy ambaye alishinda, lakini pia Wizkid kutoka Nigeria kwa upande wa Afrika, lakini pia walikuwepo wasanii wengine kutoka Brazil, UK na mataifa mengine pia. So tukumbuke kwamba Diamond amekuwa akizungumziwa sana na kuzushiwa mengi sana, lakini pia kukandiwa vingi pia. So leo hii Diamond Platnumz amezidi kutupa habari nyingine tena na kublow internet. Tunaongelea Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kushare picha leo hii akiwa na msanii Wiz Khalifa, na wengi wanamjua Wiz Khalifa kupitia ngoma zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya, kwa mfano We Dem Boys, lakini pia Black and Yellow, bila ya kusahau ngoma hit ambayo imezidi kutrend na kushika nafasi kubwa kila siku kila uchwao. Nazungumzia See You Again ambayo ameifanya na Charlie Puth. Baada ya kuonekana na Busta Rhymes, watu wengi kama walibeza na kusema ya kwamba Busta Rhymes tayari ameshapitwa na ile age, yani amepitwa na kile kizazi, kizazi chake kimeshapotea. Akaamua kutuletea screenshot akiwa katika mazungumzo ya video call na Swae Lee, lakini pia baada ya Swae Lee ameamua tena kutuonesha kitu kingine kikubwa zaidi ambako ameamua kushare picha akiwa na Wiz Khalifa. So hizo picha haziwezi zikawa tu picha kama picha, kwa kuwa tunajua Wiz Khalifa ni msanii mkubwa, lakini pia Diamond ni msanii mkubwa. Ukiongelea African superstar huwezi kumsahau Diamond. So watu tutegemea lolote lile kutoka kwao, kwa kuwa hata caption ambayo ameandika Diamond kupitia ile Instagram post yani inaonyesha sigara, alafu then kuna ile alama ya sheri, kile kidude ambacho kinatumika kuingiza mafuta kwenye vyombo vya usafiri. So unajua kabisa pale moto wa sigara ukiingia kwenye ile mafuta lazima kutalipuka, then huo mlipuko sasa yaweza kuwa ikawa ni hit song nyingine kubwa tu ambayo Diamond ameweza kuitengeneza akiwa na msanii huyo mkubwa tunamwongelea Wiz Khalifa. Lakini pia tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ni muda mfupi tu tangu amefika USA, ikiwa hata mwezi mmoja bado haujatimia, lakini tayari ameonekana kuwa na wasanii wengi wakubwa. So to expect kitu kikubwa kutoka kwenye album ambayo tunatarajia aweze kuileta kwetu, lakini pia miziki ambayo ataitoa saizi ni next level, level nyingine kubwa zaidi. Tunajua kabisa kwamba msanii Wiz Khalifa ni mtu mkubwa, ana fan base kubwa, kwa kuwa miziki yake yote kama unavyoona ina views nyingi, kwa ukiongelea namba na streams zake zinaenda very far. Na tukumbuke kwamba Wiz Khalifa ni mshindi wa tuzo hizi kubwa ambazo wengi tumekuwa tukiziogopa, lakini Wiz Khalifa amezing'amua karibia tuzo zote unazozifahamu kuanzia Billboard, Grammy, lakini pia hizo BET zote Wiz Khalifa ameshapita nazo kitambo hicho. So to expect lolote ile kubwa kutoka kwao wawili, lakini pia tunajua kwamba Diamond bado yupo na Swizz Beatz, na huyo ni producer mkubwa ambaye amefanya hit song nyingi kubwa sana, lakini pia tunaona kwamba amekuwa akisimamia project hivi karibuni za Diamond, hususan na hii album ambayo amekuwa akitengeneza. So to expect makubwa zaidi na mabomu mazito zaidi kutoka kwake Diamond Platnumz, na huenda pia ikawa ni munkali na motisha kutokana na kuto kushinda kake katika tuzo hizo za BET, na inaweza pia ikawa funzo kwa wasanii wengine ambao bado hawajafikia level zake kwamba inawezekana. Tunajua Bongo Flava ilikotokea kwa kipindi hicho, tulikuwa hatujawahi kuwaza kama kuna makubwa yanaweza kaja kutokea kama hivi ambavyo Diamond anatuonesha. So amini kwamba katika ndoto yako chochote unachokipanga kitakuwa endapo tu utafocus na kuweka malengo, lakini pia kuamini kile ambacho unakifanya. Hii hapa ni Msasa Online. Usiache kusubscribe hapa kwa kuwa tuna taarifa zote kali ambazo zinakustahili wewe uweze kuzipata na kurefresh akili yako kwa muda ule ambao unakuwa umetulia, ili uweze kuburudika na kujua nini kinajiri kwenye ulimwengu huu hapa. Lakini pia tupo kwenye social networks zote ambazo unazifahamu wewe, kwa mfano Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunajulikana kama Msasa Online, bila kusahau tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Msasa tunakwambia hivi, kisasa zaidi.